Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo hapa Kijangwani, kituo cha Al-Falah Falah ambacho kiko chini ya taasisi ya UKUM ambayo inawasimamia mayatima na kuwashughulikia mayatima. Hawa huwa wanasaidiwa kila mwaka na futari, na lakini kwa bahati mbaya katika mwaka huu ule msaada ulikuwa kutarajia kutoka Uturuki kwa bahati mbaya haukufika, na tunajua mazingira ya Uturuki walikabiliwa na balaa na janga lile la zalzala za mtetemeko wa ardhi. Kwa hivyo walituomba tuje tuwasaidie katika angalau hizi siku za mwisho zilizobakia za Ramadhani waweze kupata kitu chochote. Kwa hivyo baada ya muda mchache insha Allah tutaanza hii shughuli yetu ya kugawa hivi vikapu. Hapa tuna vikapu 100 na vikapu 100 hivi ndani yake kuna kilo 5 za mchele, kilo 5 nadhani za sukari, kilo 2 na kilo nyingine, pamoja na vile vitu ambavyo tulivyoainisha, na insha Allah tutalifanya hili zoezi baada ya muda mchache.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni jumuiya ya Kiislamu, uchumi pamoja na elimu, UKWEM kwa kifupi.
Maendeleo.
Tuko hapa kwa ajili ya ugawaji wa chakula kwa sababu tuna mayatima hapa, na maana kuna familia za mayatima pamoja na mayatima wenyewe wamekuja kwa ajili ya kuchukua hiyo sadaka, na kama inavyoonekana sadaka yetu ni hii. Lakini pia tutakuwa tuna watu ambao wanaishi katika mazingira magumu, pia watapata hii sadaka ambao tumewateua wachache, watapata pia. Sasa UKWEM tumekuwa tukifanya miaka mingi na tunashukuru kwamba tukutana na wenzetu hao wa Al-Iman kuja kusupport kwenye hili swala. Tunajua hili jukumu ni letu, lakini na wao pia wamehisi kabisa wanaweza kusaidia kulipeleka mbele. Basi tunashukuru alhamdulillah. Nafikiria kwa machache ndio hayo. Tuna program nyingi, lakini leo tuna program ya hii ya food package. Nafikiri ishia hapo. Asalamu alaykum. Zawadi mtaalamu.
Pita pale ukachukua. Wewe unaitwa nani?
Fatma na Asha amepata.
Bilal. Wewe huyu huyu Bilal. Na huyu nani? Bilal, huyu nani?
Halima Ali Omar.
Eh?
Khadija Pandu Ame.
Ah, inshallah. Chukua hizo sadaka yenu na pita pale chukua mafuta.
Wote waje.
Sawa.
Halima Ali Omar.
Chukue mafuta.
Khadija Pandu Ame. Ndio mbio. Usiandike bwana.
Pita pale.
Ukupigiwa wewe. Mwandike basi, mwandike.
Asante.
Haya,
Hamid Habib bin Abdullah.
Wewe subiri, wewe programu yangu
Ana miaka mingapi? 8. Na yeye ndo mzazi wake, ndo mlezi wake? Mzazi wake. Haya. Haya, asante. Hii sadaka yetu inshallah.
Ibada, sababu
Na pita pale uchukue.
ndio maana kwa nimwachia. Nataka kama tuligaje in case mzee
Sawa. Hii sadaka yetu wasaidia
Bwana Ramadhan Ali.
napita pale chukua pamoja na mafuta.
Lana na kuomba kwa uwezo wako Allah, wape subra, wazidi kutusaidia hawa wanaotusaidia,
Safia Abdalla.
amen.
wape maisha marefu yenye kheri na wao, wape hatma njema, watusaidie sisi na wengine wanaofuatilia.
Amin. Amin.
Tunashukuru alhamdulillah, wanatusaidia kwenye matatizo yetu.
Amen.
Na miaka mingapi?
Wewe subiri kwanza wewe.
Naam. Aha.
Orodha inaitwa nini? Itaitwa baadaye.
Sana kwa misaada yenu.
Fatma nani?
Namwombea Mwenyezi Mungu
Asha Ali Hamadi. Asha Ali Hamadi.
endelee kutoa misaada.
Amen. Ah, bismillah.
Naam, Mwenyezi Mungu awape baraka, awape afya nzuri. Tunashukuru alhamdulillah kupata msaada huu kwa mayatima.
Subiri, hapa ndio tushafika jina lako.
Na yatima wangapi ulisema?
Wawili,
Nani na nani?
Hapa sasa ndio mtumie.
Husaina Kapera na Same Kapera.
Jina lako. Najua yumo
Saina Kapera na Samir Kapera.
nayo orodha mimi.
Sijawachukua lakini
Hamna tatizo inshallah. Haya, asante. Barakallahu fik. Haya.
inshallah.
Nenda.